Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Of course niko na ALIKIBA in the building, tunazungumzia yanayoendelea kwenye mitandao. And this is exclusive interview unaisikiliza kupitia Ala za Roho ya Clouds FM. So tumemaliza chapter ya mama. Tunakuja kwenye chapter ambao wengi pia wameweka hizi picha kwenye mitandao wakiwa wanaonyesha Kings Music. Kila mtu mara mwingine yuko na laptop juu ya kitanda, mwingine hivi. Tell me about it. Watu wote wale wanaishi kwako.
Kiukweli mpaka imeita challenge, yani it's a joke mimi naona. Unajua walikuwa moja ya sababu wanasema kwamba kwa mimi nimeachana na mke wangu ni kuwa na watu wengi katika nyumba. Si ndio?
Ali, sogea kwenye mic.
Kuwa na watu wengi katika nyumba, si ndio? Which is mke wangu anaelewa kwamba mimi ni mtu wa watu, la kwanza kabisa. Umeelewa? Mimi mwenyewe nakubali kwa sababu kokote nilipokuwa nikiwepo mimi kwangu wa kuishi watu. Sio kwamba wanakuja tu watu kama wamekuwa wameonesha katika nani, hapana. Hata kuja mtu mmoja leo, kesho basi hivyo, na watu wengine wanakuja na kuondoka na nini.
Okay.
To be honest, siwezi kumfukuza mtu. Sina moyo huo. Sina, yani na siko hivyo. Na wote wanaokuja wananifahamu, tunafahamiana, marafiki, ndugu, na wengine wanakuja kwa shida zao. Umeelewa?
Okay. Yeah.
Na kukaa na watu, unajua sisi siku zote kila mmoja wetu ana nyota yake. Umeelewa? Kila mmoja wetu ana nyota yake. Kuna mwingine hatembelewi kabisa. Kuna mwingine watu tena hata wamwazii. Unaelewa? Mimi nilipokuwa nakaa katika nyumba ya kupanga, umeelewa? Nilikuwa napenda sana, mimi napenda kupika, nilishasemaga. Kwa nikipika hivi, nikipika chakula, napika chakula kingi.
Yeah.
Nikishamaliza kupika tu natokea watu nakuja wanakula. From nowhere bila hata kuwaita na nini. Kwa hiyo toka mimi nimezaliwa katika maulidi na nini, maulidi yangu mimi nilikuwa na watu wengi sana.
Okay.
Umeelewa? Sana yani, watu wengi sana. Kokote nilipokuwa nikisoma shuleni nilikuwa na marafiki wengi, wanawake na wanaume, umeelewa? Na kokote ninapokwenda mimi ninakuwa na watu wengi everywhere. Umeelewa? Yaani hicho ndio, hivyo ndio nilivyo, nimezoea. Hata nyumbani kwetu hakupauki watu Kariakoo. Kuna watu wengi wanaingia na kutoka, wengine na kutoka.
Okay.
Yote hiyo ni ndio tulivyoumbwa. Umeelewa? Lakini kwa kusema kwamba mke wangu sijui hapendi watu na nini, wanakuwa vitu vingine kama wanamtia ubaya. Unaelewa? Mke wangu mimi nilikuwa naye miaka mitatu before tujafunga ndoa. So amekuwa akiishi na hivyo vitu na akiwa aki understand jinsi gani, lifestyle gani ambayo mimi naishi.
Okay.
Unaelewa? Tulikuwa tumekaa naye pale na vile vile akaja akazoea, lakini sio kwamba watu wanaishi wanalala humo wanafanya nini mpaka saa ngapi sio na nini kama wanavyo exaggerate watu katika mitandao. No, sio kweli. Kuna privacy iko, umeelewa? Mara nyingi watu wengine wanaishia nje, watu wa familia wanaweza wakaingia ndani kusalimia na kuondoka. Unaelewa?
Yeah.
Na vile vile sivyo kama walivyosema kwamba mimi napenda watu. Umeelewa? Ndio maana nikakwambia kwamba alishanijua before na akazoea vitu kama hivyo na nini. Japokuwa mke anatakiwa awe ndani na nini, lakini sasa sio umbane na watu wangu ambao wanawahusu, wananihusu. Utaonekana kwamba huyu mwanamke anawachukia watu wengine. Kwanza ninaogopa nini? Huku ni kutokujiamini. Umeelewa? Lakini sivyo walivyokuwa wakizungumza. Na sio kwamba hapendi watu, anapenda watu. Umeelewa? Mwenyewe amekuja akaadapt hiyo tabia na vitu vikawa sawa. Kwa hivyo jinsi wanavyokuwa wamepost vile vipicha, sijui Kings unafanya nini vile. Kings na nyumba yao Tabata. Kuna nyumba ya Kings na kuna nyumba ya kwangu. Umeelewa? So Kings wanapokuja pale kukaa na mimi, muda mwingine mimi nawamiss.
Okay.
Nawaambia njooni mkae na sisi hapa. Muda mwingine wanadisappear, hawaonekani. Umeelewa? Wanapokuwa wako mbali na mimi nakuwa najisikia kidogo sijisikii vizuri. Umeelewa?
Okay.
Yeah, muda mwingine hata ndio hivyo yani, ni mambo tu ambayo wameongezea watu katika mitandao, which is wanataka tu kuonekana kwamba wanaelewa kila kitu.
Na swala la chakula ni kweli kilikuwa kinaisha?
Ndio nakwambia hivyo ni kama jokes tu nadhani wameona kwamba Waandike kuhusu mambo ya chakula kinaisha. Unajua mgeni anapokuja kwako au mtu yote anapokuwa nyumbani, hakuna sadaka nzuri kama ya chakula. Mimi nafurahi watu kija nyumbani, naambia mtu napenda apate kitu chakula, umeelewa? Kwa hiyo kama chakula kwangu kinaisha ni blessing, umeelewa? Ni blessing. Chakula ni blessing, unampikia mtu anakula, basi kikisha pia ni blessing vile vile. Sasa kikibaki kitatupwa, umeelewa? Lakini ukweli ni kwamba sivyo kwamba eti watu wanakuja kwangu wanakula wanaondoka, vitu yote wanajaa, sio wengine wameweka katika meza pale, hao ndo kings wanakula. It was just a joke, umeelewa? Sio vitu vya ukweli, umeelewa? Lakini vile vile huwa napenda kupika, napenda watu kija nyumbani kwangu waweze kupata riziki, sababu huwezi jua nani ana riziki yako, na unapokuwa unafanya hivyo ukampatia kila mtu sadaka katika nyumba yako, basi unabarikiwa.
Okay.
Hivyo ndio hivyo nilivyolelewa na ndivyo nilivyokuwa maisha yangu yote. Lazima nitampa mtu kitu chakula.
Ni kweli ulirudi nyumbani saa 9, mke wako akakuuliza ulikuwa wapi, akakwambia, ukamwambia ulikuwa studio, akakupiga kibao, wewe ukarudisha vibao 4 kwake hadi sura ikavimba. Alafu anasema asubuhi yake akapigia simu familia yake ya Mombasa, asubuhi yake wakaja kumchukua mtoto wao huku akiwa amevimba uso na vidole vimeacha alama.
Okay. No.
Na kuna hiyo sauti nimeisikia kwenye mtandao mtu anaiongelea, nikasema okay, nitakuuliza hilo.
Unajua nimesikia vingi hata leo nimezungumza na Makian leo. Kuna vitu ambavyo kidogo hata mimi mwenyewe vimenifanya nijisikie vibaya. Kuna wengine mambo sijui wanasema mambo ya ushirikina, uchawi, mara mama Kiani anamroga mtoto wangu ule Samir, ameanguka sina vitu kama hivyo. Hivyo ni vitu ambavyo vinastaajabisha sana, unajua. Unapokuwa unazungumzia maisha ya mtu tena ya ndoa, Mungu anaweza kupiga taradi yani kwa haraka haraka, yani hairuhusiwi kwa sababu kukosanisha ndoa ambayo ishapitishwa na Mwenyezi Mungu, huyo kwa sisi dini yetu ya Kiislamu, yani hiyo ni haramu, hairuhusiwi. Unachotakiwa ni kupatanisha. Na mpaka sasa hivi ni kweli mimi na mke wangu tuna ugomvi wa hapa na pale ambao ni kawaida kwa familia, na niliweza kumrudisha kwao mimi mwenyewe, na sikumrudisha kwamba tumegombana wala nini. Nilikuwa na safari ya kwenda Europe, nilimpeleka kule, lakini in the meantime nikaona basi kwa nini nisimrudishe kazini, aendelee kufanya kazi wakati mimi niko Europe. Baada ya kukaa pale, lakini nikaona ni bora nimwache aendelee kufanya kazi, kama maana alikuwa bored, alikuwa ananiambia sana nataka kufanya kazi, nataka kukaa hivi na nini, amesoma kichwa chake kitalala na vitu kama hivyo. So alikuwa anaongea points na nikaona ni vizuri ni muweze kumweka kazini wakati mimi siko nyumbani, umeelewa? Ni mimi mwenyewe ndo nilitaka. Kwa hivyo nilipotoka Europe nikamuuliza vipi unaendeleaje, akaniambia yuko sawa, mtoto anaendelea vizuri na yeye yuko kazini.
Okay.
Nikaona acha nimwache afanye kazi, kama kwenda kumuona nitakuwa nakwenda kumuona kila wakati. Lakini vile vile mwenyewe akitaka kuja nyumbani atakuja nyumbani kila wakati.
Okay. Kwa swala la talaka tatu hamna, ni uzushi.
Hizo ni story, lakini kiukweli ni tushagombanaga kipindi cha nyuma. Mama yetu, mama akaja akasuluhisha kila kitu. Ndio maana nikasema kwamba mama, watu wanamtia ubaya tu, umeelewa? Alistance kama mama kwamba watu hawaendi hivyo. Maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu. Maisha ya ndoa yana challenge nyingi, na ukiangalia shetani huwa hapendi watu wakiwa wameoana. Wanataka watu wafarakane waendelee kufanya mambo ya kishenzi, unanielewa? Kiukweli haijakaa vizuri na sivyo kama watu walivyokuwa wakitegemea, umeelewa? Mke wangu bwana yuko kwao, na kweli ni kweli ni kugombana, lakini vitu vya kawaida, na sikumpa taraka bado, na tuko fresh hata leo tumezungumza, lakini yeye anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu mpaka sasa hivi.
Okay. Okay.
Na katika ndoa kuna principles zake, unaelewa? Sisi Waislamu tunaamini, na kama kuna kuachana kwa watu sio sababu hiyo matangazo. Kuoana, kuachana sio jambo la sifa wala sio jambo la fahari, na vile vile haitaki kushabikiwa, umeelewa?
Yeah.
Labda ni watu wachache ambao wanahisi kama wanaharibu kazi ya mtu kutokana na mafanikio fulani, au la kuna business fulani wameona kama tumejiandaa kufanya, au kama mtu unajihusisha na mambo ya society ya kifamilia, sio wote watanipenda, unajua, sio watu wote watanipenda. Pengine ni wapo haters ambao wanasubiria Ali haribu, umeelewa? Ndio waweze kutumia hiyo njia hiyo hiyo. Naona watu wana ride on it, umeelewa?
So sisi tunajihusisha, mimi najihusisha sana na mambo ya jamii na bado sio tunaendelea kufanya vitu vingi. Tutawajulisha watu jinsi gani na hatua gani ambayo tunaifanya sasa hivi. Ni kitu kikubwa kiukweli. Na tayari tumeshafikia makampuni mengi na serikali vile vile tumeshawajuza kitu gani ambacho tunataka kufanya. Kwa hivyo soon, soon enough. Na hili swala limevuja. Baada ya kuvuja naona hivi vitu vimeanza kutokea tokea vingi. Ni mambo tu ya kusaidia jamii. Yeah.
Ime affect vipi career yako, stories za ajabu za mtandao?
Unajua kuna, ndio maana nasema haters wanahisi kama wanaweza wakawa wanaharibu kwa sababu jambo hawalijui. Na sio kwamba ukizungumza kitu ndio ukakipublish ukafikiria kwamba tunamharibia mtu fulani. Kumbe labda ndio unampiga teke chura. Unanielewa?
Kweli.
Though sijazoea haya mambo ya kikikiki na nini, naona kama vinani disturb. Umeelewa? That's why I decided to come na kuongea watu waelewe. Unajua tusiishi social media. Tusifuatishe social media kwa sababu social media ni part of kutaka kujionyesha na kama kuwa bored na nini, lakini msipende kuingia katika maisha ya watu personal kabisa. Maisha ya ndoa ni tofauti na boyfriend and girlfriend. Umeelewa? Sasa fikiria kama sasa hivi na mgogoro na mke wangu. What if sasa na maneno ambayo ameyasikia mke wangu, watu wanazungumza katika mitandao. What if ndo kama ndo wananiharibia ndoa? Inakuwaje? Umeelewa? So it's not, it doesn't look good kiukweli. So watu naomba wajiheshimu na heshima ni kama kufunga mlango tu na kuondoka. Ni rahisi sana. Umeelewa? Heshima hailazimishwi. Unapokuwa unazungumza kitu lisiwe na uhakika na vitu kama hivyo. Licha ya hivyo, kuachana kwetu sisi Waislamu, umeelewa? Ni jambo la kawaida. Umeelewa? Si mke wangu mimi akinikosea sasa hivi hapa, nikisema kwamba mke wangu mimi umenikosea kwa jambo fulani, nikimwacha it's normal. Sisi kwetu tunaruhusiwa wanawake wanne. Umeelewa? Kuachana, mimi nikisema nimwache mke wangu leo, kesho naoa, nitakuwa bado katika ile ile range ya nani, ya familia, ya mwanaume. Umeelewa? Ya mwanaume ambaye ameoa. Umeelewa? Lakini sipendi watu watukosanishe au watu waharibie majina. Kama hivi sasa hivi kuna wengine wanamzungumzia mke wangu mara sijui alitaka hela sijui milioni ngapi sijui za clinic, wananisemea tu vitu vingine. Umeelewa? Watu wengine wanatokea wanamtukana mke wangu, sijui wanaongea vitu gani katika mitandao. Kwa hivyo vitu vya kumsemea semea mtu havipendezi na kuchafuana majina haikai vizuri. Kwa hiyo swala naomba ni watu wakae tu wasipende kufuatisha mambo ya social media. Tufanye tu vitu vya msingi. Kuna business za kutangaza, kuna mambo mengi ya kufanya ya maendeleo kasapotiwa, lakini sio kuingia katika maisha halisi personal kabisa, haswa ya ndoa kwa mtu, haikai vizuri.
Mke wako una chochote cha kumwambia in case anasikiliza au watu wamfikishie ujumbe wakati wa migogoro ya hapa na pale?
Mimi naomba mwambie Kiani good night. Amkiss Kiani kwa ajili yangu ya.
Okay.
Nimemiss sana.
Yeah, now you wondering who that be? The one and only ALIKIBA.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.